Walikuwa ni watu ambao tayari uhakika wa kupata goli sisi tunao. Ya kwangu mimi ulikuwa ni mchezo ambao tayari tulikuwa tushaona. Hapa sisi tunapata magoli. Kwa namna ambavyo wachezaji wameanza kuperform na namna ambavyo tayari wameinuka. Mimi nilikuwa najua kabisa hawa kwetu. Yes.
Kwa maana hiyo unaipitisha ile kauli ya gusa achia twende kwao kwamba imefanya kazi.
Ile kauli imeanzia Kongo. Ile kauli gusa chia imeanza kuwalamba Wakongomani huko huko. Hao walikuwa kwetu toka kwao. Wa mazembe mazembe wazembe tulikuwa tunataka tuwapige huko huko kwao. Umeona bwana? Lakini wakaponyoka. Dakika za mwisho sisi wanatufanya sisi twende mpaka dakika za mwisho. Mazembe hawa wakutupeleka mpaka dakika za mwisho. Wewe.
Kizinga, mbona unaniogopesha na kibegi cha mama?
Begi la mama hili. Msiliogope.
Liinue vizuri, liinue vizuri.
Msiliogope. Mama anahitaji watu wafunge goli. Umeona? Mitano tena kwa mama. Goli la mama hili. Mama ndo ametupa mama amehamasisha kabisa. Ukifunga goli mimi nakupa hela. Sasa kwa nini wasijitume? Kwa nini wasijitume? Tumeungana na mama kwa sababu baada ya mama kutangaza goli na sisi mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans tukasema man of the match, na sisi tunamjaza hela. Hamjaona Clement Mzize? Hamjaona Kibwana Shomari? Na tulibadilisha tukawaambia hatutaki kuona mchezaji anakuja mbele yetu na jezi anaweka hivi tumpe hela. Nendeni mkanunue begi. Bwana Bakari Nondo kapteni akaenda kununua begi. Ukuona KMC pale Pacome anaweka hela kwenye begi. Begi lilijaa. Anafika ndani akalibwaga pa. Akasema hela zote hizi niende wapi? Kuna msemaji mmoja anasema natumia sindano. Wale wana hela hata za kunipa. Siwezi kuacha mashabiki wa Yanga wakina Kizinga. Niwaache naenda wapi? Wapo sasa.
Matumaini hapo maka sasa hivi mna pointi 4.
Nilishawaambia Tanzania kwamba hesabu za Yanga ziko hivi. Tuna pointi 1. Tukikutana na Mazembe Mzembe tuna pointi 4. Si unanielewa? Wakati huo Ibenge yupo kibaruani anatafuta pointi 3 za mwisho. Akipata pointi 3 na 12 ameshavuka huyo. Ile ilikuwa nafasi yetu na Yanga kabla tujasinzia, si umeelewa? Lakini baada ya hapo tukikutana na huyo Al Ahly ya Sudani tunamwambia halani wa salani, umekuja wakati mzuri. Tunachukua pointi 3. Tuna 7. Akija Mwarabu kilichomkuta Siara Belouizdad ndio kinamkuta hapa sisi hao robo. Niliwaambia pointi 1 itakwenda robo finali. Hao wengine mtajijua wenyewe.
Wengine kina nani hao?
Si ambao kesho anaingia kibaruani, taifa linakwenda kushuhudia tena burudani nyingine kesho. Yes. Watakuwa kibaruani wakina Mandala. Hey.
Mchezaji gani ambaye amekuvutia leo kwenye mechi ya leo?
Clement Mzize.
Kwa nini
Clement Mzize bulldozer.
Ndio.
Clement Mzize bulldozer.
Kwa nini Clement? Tuzungumzie bao lake kidogo.
Bao lake ni la hatari, sio bao lake, mabao yake. Hey, ni mabao ya akili. Kwanza lile goli la kwanza, yule golikipa uzuri kwa sababu ni mrefu. Angekuwa mfupi yule saizi mngekuwa mmeshamkuta nje ya uwanja. Kwa sababu lile bunduki unafikiri la masiara. Hapa na kawe. Ukilichukua wewe unakufa. Kama wewe cha pesa hapo ukipigiwa shuti kama lile, watu shakukuta uko hoi kitandani. Kwa Clement Mzize, engineer alisema hii mali haiwezi kwenda kokote. Mpaka sasa hivi kuna ofa takriban 40 nchi za Kiarabu, Afrika Mashariki na Kati, wote wanamtaka Clement Mzize. Lakini sisi tumewaambia hii mali bado haijatutendea kitu wa Tanzania.
Kwa Young Africans mshajipata mpaka dakika hii?
Ndio tushajipata. Wewe kwa uoni, tulikuwa hatuna fitness lakini tumekaa sawa, gari limewaka. Wewe unafikiri Yanga hii imekwenda kuleta maajabu South Africa? Mwanzo tu kabisa. Wa South Africa wamesema hii Yanga ndio inakwenda kutoa ule utawala wa Mwarabu. Unajua Waarabu wameutawala mpira wetu. Waarabu wamekwenda kuuteka mpira wetu, ndio maana unaona makombe mengi yanaenda kwao. Sasa watu wa Afrika Mashariki na Kati wametuagiza wana Yanga, nendeni mkatuchukulie kombe lililopo kwa National Ahly. Kwani tusichukue kombe la kwetu lile?
Ile kauli Yanga hii unaifungaje bado ipo midomoni mwenu?
Tena ipo, imezaliwa upya. Sasa hivi kauli ni mbili. Yanga hii unaifungaje? Gusa achia twende kwao. Yes. Hey.